Biblia inasemaje? Utaacha baba yako na mama yako, mtaambatana, mtakuwa mwili. Sasa baada ya kuambatana, kunakuja kimizimu moja, ukishikana mkono barabarani, ikumwangalia hivi, unaona mwanaume ni mrefu kuliko wewe, unaona ni mnene kuliko wewe, unaona ni mweusi kuliko wewe, unaona anatembea kama ana matege, kisha unasema hivi wa kwangu kweli? Unanielewa? Kama ndo mwanaume unauliza, hivi hiki mwanamke kinatembea kama hakina ramani ya maisha, nilikitolea wapi? Angalia, kisha unaambia tangulia kwanza. Wewe unajua ndio utangulie kwa sababu mtu anataka pengine akusurprise, kumbe yuko anakupimia, na akikuangalia hapa anaangalia mwingine barabara ya ng'ambo. Wewe unajiuliza, unahisi kama mbona huyu mwanamume simuelewi. Shida sio hiyo, baadaye mtembee pamoja. Roho ya kutokuolewa inamwambia mwanaume, fungua jicho, hili jicho uliona vibaya.
Eh Bwana.
Kwa hivyo saa zingine usigombane sana na mwanaume, usigombane sana na mwanamke. Wewe mwanamke wako anatongozwa sana, uliza kwao wanaolewaga. Ukiona mume wako anapigiwa simu saa 8 za usiku, kila saa akipokea simu ni wadada, saa zingine anajivunga anaenda bafuni, muulize kwanza kwenu mnaoaga? Alafu wewe jiulize kwenu mnaolewaga? Kama hamuolewagi, ujue lazima mume afukuzwe. Ataondokaje kama hakuna connection? Shetani hawezi kuja dhahiri tu basi kisha tu anamchukua tu mwanaume. Hayuko hivyo. Lazima akutengenezee njia. Nimemwacha yule mwanaume muhuni sana, nilishindwa vumilia, hata ungekuwa ni wewe.